Ukiwa unazifuatilia stori za mastaa mbalimbali kutokea state, hasa wasanii wa muziki, utakuja kugundua kuwa wengi wao wameweza kukulia chini ya malezi ya mzazi mmoja, hasa mama, na hiyo inatokea baada ya walezi wote wawili, yani baba na mama, kuweza kutengana, na hivyo watoto kulelewa na mama pekee, na iliyo linawekwa wazi na mastaa wenyewe, hasa Black American artists ambao wanakuwa na mafanikio makubwa kimuziki na fame, wanaamua kuweka vitu kama hivi wazi kama sehemu ya kuinspire wengi. Kwa sasa ambacho kinazungumziwa zaidi upande wa burudani nchini Marekani ni kuhusiana na baba mzazi wa rapper Tekashi 69 aitwaye Daniel Hernandez, ambaye kuna video clip inasambaa mitandaoni akisikika anasema ya kuwa licha mtoto wake rapper Tekashi 69 kuwa na utajiri mkubwa na umaarufu kupitia muziki wake, lakini hamjali baba huyo kwa muda, na kuwa yeye ana hali mbaya ya kiuchumi na anaishi kwenye mazingira ambayo si salama kwa mwanadamu. Rapper Tekashi 69 anaitwa Daniel Hernandez na pia baba yake huyo mzazi wanashare jina moja la Daniel Hernandez. Tekashi aliwahi kufunguka kuwa hakuwahi kumjua baba yake mpaka alipokuja kuwa na umri wa miaka 9, lakini pia kudumu kwa muda mrefu kwa kukaa pamoja, kwani mama yake mzazi alimfukuza baba huyo baada ya kukamatwa akiwa chooni anatumia madawa ya kulevya aina ya heroin. Katika ukuaji wake, rapper Tekashi 69 ameweza kulelewa na mama yake mzazi hadi kukua kwake mpaka kufika hapo alipo, na ukumbuke mwaka 2018 ndipo alipo rise into fame, T-Date anafanya makubwa kwenye muziki. Na si hivyo tu, mwaka 2019 rapper Tekashi 69 aliwahi kumkana baba huyo kwa kusema ya kuwa ni muda mrefu sana hajaonana na baba yake na hivyo hajui kama huyo ndo baba yake mzazi kiukweli. Tekashi aliweza kunukuliwa akisema hayo mwaka 2019 mahakamani, kipindi ambacho kesi yake ndio ilikuwa imeanza kusikilizwa. Daniel Hernandez kwenye video clip ambayo kwa sasa imeweza kuchukua nafasi zaidi mitandaoni upande wa burudani nchini Marekani, ameweza kusikika akisema kuwa hana hata apartment na ni zaidi ya miaka miwili sasa anaishi sehemu tu za kuungaunga. Kwa sasa kinachosubiriwa ni reaction ya rapper mwenyewe Tekashi 69 juu ya tukio hili ambalo limeweza kuwa na nafasi kubwa sana upande wa burudani na in some ways huenda likawa limeweza kumtia aibu ama kumchafua. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
What's your name?
My name is Daniel Hernandez. I'm Tekashi 69's father.
Who? What? You that dad?
Yes, I am.
Why, so why the hell you here, bro?
I'm here because I don't have no apartment.
So that just left you in the shelter like that?
You don't know that I'm in the shelter. Now you're going to know that I'm in the shelter. Yeah, I've been here for what, 2 years already.
Damn, Big G, I ain't gonna lie to you.
You know what I'm saying? They come up and hit me up with something. They give money to people.
Nah, that don't like you, bro. It's over, bro.
You know what I'm saying?
I ain't gonna lie to you. Yo.
You give money to everybody. Here, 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 here. And I'm thinking of place for the
Yeah.